Siwezi subutu mimi kushindana na wewe, acha nibaki kama king. Nitaudanganya moyo kwa kufumba macho, sione uyafanyayo. Ulipotega ulimi tayari ndege ishara soro kinchapa na fimbo. Acha nibaki kama king lilokosa mama. Ambie kaka.
Eh bana, mambo vipi?
Bomba.
Fali mguu wangu hapa kutia kwa huu kwako hapa leo, mimi nataka nijue vitu vingi pia.
Sawa sawa.
Sikia tumekuja na kapela zako na nini?
Ah, vitu fulani amazing nini?
Amazing. Okay, nitakufahamu kwanza, watazamaji wajue kwamba unaitwa nani.
Naitwa Idea 4 Real. Idea 4 Real. Ila jina langu halisi naitwa Idi Mashaka Musa Ng'oli. Hiyo Ng'oli bana ni babu yangu mimi. So unajua mambo ya makabila. So kuna majina yetu halisi. Kwa ni jina la babu yangu mimi.
Ndio, lakini mara nyingi unakuta ni jina la kikabila lakini linakuwa linabeba maana fulani.
Da! Nikitaka nijaribu kufanya conclusion juu ya ile swala, ni mambo ya kiundani sana ya kimila. Maana naweza nikasema kwamba kuna vibuyu fulani hivi ambavyo wanatumika kutekea maji vijijini.
Kikubwa zaidi kwa siku leo nitaka kufahamu vitu vingi sana hususan katika muziki. Umeona ukiimba, umeona video ya kwako. Ni kipi ambacho kilikusukuma kufanya video yako nchini Kenya na sio Tanzania?
Sio kwamba kwenye nchi yetu hii hatuna uwezo wa kufanya vitu vikali. Kuna vitu vikali ambavyo vinatoka na watu tunavikubali. Lakini kwangu mimi kwenda Kenya ni juu ya muongozo ambao ulikuwa unaongoza mimi. So nikafuata utaratibu wake. Yeye meneja wangu ambaye anadhamini mimi. Nikafuata utaratibu wake na Kenya alikuwa na wenyeji mkubwa. So ikabidi mimi nikafanyie Kenya. Lakini sio kwamba hapa kwenye nchi yetu kuna watu wakali sana. Kuna Saimako, kuna Nskana, watu ambao unawakubali, watu wanafanya vizuri.
Okay. Kumekuwa na changamoto sana ya wasanii wengi, kila unayemuuliza anakuambia anajitegemea, anajiungaunga ili kuweza kufikisha game yake pale anapotaka, lakini wewe unaniambia tayari uko na mdhamini, una meneja. Umewezaje tu mwanzoni unaanza afu ndo tayari una meneja?
Upande mwingine nikasema kwamba kulingana na mzazi, unajua mzazi kama mzazi ukimwona kijana wako ana kipaji, so unampa company, usimvunje moyo kwa kila alicho nacho. Unajua watu wengi tuna vipawa, lakini tunashindwa ile tujiendeleze vipi. Lakini mimi mzazi wangu aliniangalia kuona huyu kijana naomba nimsogeze kidogo angalau kulingana na uwezo wake jinsi alivyo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba company nzima huyo meneja wako ni mzazi wako?
Sawa.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana ya wazee wengi kuweza kuona kama mziki ni uhuni na waweze kusupport, lakini nashangaa kwako, ila toa kama ushauri kwa wazazi, ndugu, jamaa, marafiki. Familia nyingi zimekuwa zikiona kama muziki ni uhuni na wanashindwa kuwasupport vijana wanaotoka katika familia zao. Na niliona hapa kwa Idea 4 Real kwamba mzazi kaza kusimama na kummanage mwanae kama manager wake na kumpa nguvu. Hivyo basi ni ushauri pia kwa wengine wanaweza kufanya vile vile. Idea 4 Real, tukiachana ile pale, labda hii ngoma ya kwako ni ya ngapi kuweza kurekodi?
Hii ni nyimbo ya kwanza.
Nyimbo ya kwanza.
Nyimbo ya kwanza. Nyimbo ya kwanza kufanya.
Na ilifanyika katika studio zipi, labda katika production za audio?
Nimefanya na Aba Process. Nafanya kazi ya audio na nimefanya na kakaangu anaitwa Yobati. Kama kuna vipande fulani, kuna verse fulani ameingiza kwenye nyimbo yangu.
Ilikuwaje sasa na unasema kwamba kuna vipande kaingiza, lakini nikiangalia video kamili simuoni Yobert ndani?
Swali zuri sana, swali zuri, swali zuri. Swali zuri sana. Yobert kama Yobert kujaribu kukaa naye na kulingana na uwezo kidogo haukuwa vizuri, hatukuwa vizuri. Umeona? Bwana Yobert akasema, bwana mdogo wangu, mimi bwana napenda utoke. Najua ukitoka na mimi utanitangaza. So kwa vile hapa gepo limepatikana na ukiangalia pesa haitoshi kwenda wote, naomba tukafanye kazi. Zeni kwa nyimbo ya pili ambayo tumeiandaa tutakuwa naye.
Na mtazamaji, kwamba sitaki kukuchosha sana juu ya kibao chako, lakini kwamba kwanza Yeye mwenyewe atupe freestyle kamili, kaja na mbongo nayo, lakini nataka sasa aturudishie yeye, afu baadaye freestyle yake tutakwenda kuiangalia ngoma yenyewe. Tukirudi tunajua mengi kwenda kukujuza.
Nitasubiri, mapenzi ni ya wawili, siwezi subutu mi kushindana na wewe, acha nibaki kama king lilokosa mama he. Nitaudanganya moyo kwa kufumba macho, sione uyafanyayo, ulipotegea ulingo tayari ndege ishara saro kinchapana.
Mapenzi ni ya wawili, nitasubiri.
Siwezi subutu mimi kushindana na wewe, acha nibaki kama kinda lilokosa mama eh. Nitaudanganya moyo kwa kufumba macho, usione uyafanyayo, ulipotega ulimo tieli ndege ishana sota kinchapa na fimbo.
Mapema imani yangu sintaipoteza. Switi switi nitakuita wewe tu. Mapema imani yangu sintaipoteza. Switi switi nitakuita wewe tu.
Wala sichoki,
Kupiga simu yako hata kama upokei,
wala sichoki,
kuonyesha na kupenda hata kama hujali.
wala sichoki,
Kupiga simu yako hata kama upokei, kuonyesha na kupenda hata kama hujali.
wala sichoki.
Yeah. Mie si kibogoyo, huu mwenye sema mami hujatambua, wala sina kidoti, huu wanja sema mami hujagundua. Menipaja ni ramiba, huoni kama ranichoma choma, ila nitayaimiri maumivu, wendo tajua na kupenda. Menipaja ni ramiba, huoni kama ranichoma, nitayaimiri maumivu, wendo tajua na kupenda wewe mama, Mapema imani yangu sintaipoteza. Switi switi nitakuita wewe tu. Mapema imani yangu sintaipoteza. Switi switi nitakuita wewe tu.
Wala sichoki,
Kupiga simu yako hata kama upokei,
wala sichoki,
kuonyesha na kupenda hata kama hujali.
wala sichoki,
Kupiga simu yako hata kama upokei, kuonyesha na kupenda hata kama hujali.
wala sichoki.
Wewe mama wewe,
Nitasubiri, mapenzi ni ya wawili.
tasubiri sintochoka, takungoja mama
Nitasubiri, mapenzi ni ya wawili. Nitasubiri, mapenzi ni ya wawili.
nakupendaga we mwenyewe unajua baby baby
Nitasubiri, mapenzi ni ya wawili.
sintojali baby baby nitasubiri
Ay, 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 mashaka ng'oye.
mashaka ng'oye.
Umetoka kuitazama ngoma ya kwake Idea 4 Real, ndio kwa siku ya leo alikuwa anaweza kuizungumzia katika Bongo Beats. Na kama unafungulia TV yako bado uko nami Lonely Leo na Dizali Kinyiko Bonge Ke yangu Mgedongo Studio Idea 4 Real. Kwa sasa tuambie sasa labda gharama au cost za kichupa hiki kinaweza kugharimu kiasi gani?
Sipendi kuongea mengi, ila gharama juu ya kazi hii ambayo tumeifanya, gharama juu ya shooting, mwongozo mzima alikuwa anafahamu meneja wangu ni vizuri. Mambo mengine siyafahamu kwa kweli, mambo ambayo nafahamu ni machache.
Oh. Katika kumalizia malizia sasa, ninge labda ungesema una wito gani au una kipi cha kueleza wapenzi wa muziki hasa huwa kwako?
Okay, sawa. Katika mziki wangu mimi so unaelimisha sana. Unajua vijana wengi tunakumbwa na sio vijana tu bali ni marika yote kwamba tunakumbwa na kitu fulani kama kupenda. Unajua ukipenda moyo unauma sana. So kwa mtu ambaye unampenda.
Unazungumzia kupenda, kupenda huku, kupenda muziki au kupenda ka namna gani?
Nazungumzia jinsi ambavyo nimetoa na mafumbo katika nyimbo yangu, uandishi wangu. Kwa vitu kama vile vipo na vitaendelea kuwepo, lakini kupitia nyimbo najua watu watapata ujumbe na watajifunza mengi.
Okay, labda sasa ni nini malengo yako baada ya kuachia wimbo huu na hii video?
Malengo yangu mimi katika hii kazi ni kufikisha ujumbe kwa jamii inayonizunguka mimi. Ujumbe wangu watu upate na kuitangaza nchi yangu kwa ujumla.
Wewe unadhania tu kutangaza nchi yako, lakini ufikirii pia kujiingizia kipato kupitia muziki?
Hilo swala nalifikiria, sio kwamba sitegemei, bali ningependa watu wajifunze vitu kupitia kazi yangu ya muziki. Wajifunze vitu kupitia kazi yangu ya muziki, waelimike kulingana na nyimbo ya tatu, Lasco Sembo, Kesho Yake.
Yeah. Yo. Haya maisha yanifai, natamani nisife nayo. Asubuhi sinywi chai, mchana napiga miayo. Sina habari, sina tadhari wala fadhali, mawazo kichwani, nawaza wapi nikadoe. Bila salari napata zari, niwe dalali, niuze kitu cha wezi kisha wanipotezee. Maisha yasomeki na muda unakwenda lesi, mwenye pombe ya pombeki na pombeka mwenye stresi. Namkumbuka Asha demu wangu tangu enzi, chajabu mapenza sasa bila pesa upati penzi. Akanikimbia akawafata wenye nazo bila huruma, akaniacha kwenye dimbwi la mawazo. Usishangae maana ukishangaa utashangazwa, chungo sichakae maana ukichakaa utachakazwa. Na mapenzi FIFA, cheza ngono na maarifa, machozi ndo sifa ambayo utapewa siku nikifa.
Lara, ukiona leo shukuru Mola wako, maisha sio mchezo, hujui kesho yako. Ukiona leo shukuru Mola wako, maisha sio mchezo, hujui kesho yako. Usijisahau, au, usilete dharau, au, oh.
Tembelea hifadhi ya mbuga za wanyama na kisha kwepa maradhi pale ngono napofanya. Pima kipimo, wacha mawaza kizembe, kama unazini na kilimo, wacha ushamba uwe ni jembe. Nikiwa kusini magharibi hakuna jua, nikifa nazini, nikivuta pafu na pumua. Ukisikia mdundo jua imefika sherehe, ni siku ya wali na ndonda pakosi baba Swalehe. Usibague makazi ya nkila popote kambi, ukitaka kujita msafi jisafishe, wache dhambi. Hawanijui, hawanitambui, wakinitambua huwa na kesha macho mpaka asubuhi. Nampenda adui maana rafiki kwangu ni chui, nimebale mapema ndo maana ngono wainisumbui. Nenda popote ujitambe, nikiwa sipo utakwepa vingine vyote la uwezi.
Video ya pili ambayo naikubali katika tatu kali.
Aba! Nimeokota dodo kwenye mpera, nimeokota dora kwenye machera, dodo liloiva kwenye mpera. Hey masera, bye bye bachera. Nimeokota dodo kwenye mpera, nimeokota dora kwenye machera, dodo liloiva kwenye mpera. Hey masera, bye bye ubachera. Ni mwae mwae, ringa kwa raha zako, uarike jirani, usisahau mashoga zako. Baby jifukize udi mpaka na wanja wako, ukienda kuwaga wazazi usisahau na ndugu zako. My sweet baby oh, wangu walali baby oh.
Ukienda urudi leo, rudi leo, nyumbani kutembea wala urudi leo. Aga kwa mangi kabisa. Ukienda urudi leo, rudi leo, toka mpaka ruta yangu urudi leo. Aga mjumbe kabisa. Ukienda urudi leo, rudi leo, nyumbani kutembea wala urudi leo.
Kwa mangi kabisa. Ukienda urudi leo, urudi leo. Kutoka mpaka Arusha yangu urudi leo. Aga mjumbe kabisa.
Miaka nenda miaka rudi, nalala mwenyewe chumbani. Mungu kanipa mgeni, silali mwenyewe chumbani. Na tangu leo sili tena barabarani. Nashukuru Mungu kwa kunipa mwandani. Baby wangu we, ndo kipenzi changu we, usiniringie hadi wakwe wangu wajue. Nikawe dereva ukawe utingo, ili gari lisonge, na hata tukikosa ugali dagaa tusonge. Basi jimwae mwae, linga kwa raha zako, walike jirani, usisahau mashoga zako. Baby jifukize udi paka na wanja wako, ukiaga wazazi usisahau na ndugu zako. My sweet baby oh.
Katika kumaliza maliza unaweza kumsikiliza vyema Idea 4 Real, lakini sasa nilitaka tujue washabiki, mashabiki na watu wengine ambao wangetamani kufanya kazi na wewe, labda angeweza kukupata katika nywila zipi, labda pia simu.
Ukitaka kunipata vizuri, Facebook natumia Idi Musa, Insta natumia Idi Musa, Twitter Idi Musa, unanipata vizuri. Unanipata vizuri. So namba zangu labda ningependa kutoa, labda kama una ushauri, maki mimi sio kwamba ni mtu ambaye eti sijui namna gani vipi, hapana. Kama una ushauri unaweza kunipata kwa hizi hapa namba 65 53 30 75. Nashukuru sana.
Nafika tamati kwa siku ya leo, muda umetandadi kabisa. Ulikuwa nami Lonely Leonard Zali Kinyigu Bonge, na nilitembelea nyumbani kwao Idea 4 Real, msanii ametoka kumsikiza muda si mrefu kwa pale. Nishukuru tu shukrani tu za dhati kwanza kwa Overclass kwa kutushirikiano ushirikiano mkubwa sana kuweza kuanzisha kipindi hiki hapa, bila kumsahau kameramani wangu Saimako, na mengi tutakuja kujua kuhusu yeye hapo baadaye. Bye bye.
Subiri, mapenzi ni ya wawili, nitasubiri.
Siwezi subutu mimi kushindana na wewe, acha nibaki kama kinda lilokosa mama eh. Nitaudanganya moyo kwa kufumba macho usione uyafanyayo, ulipotega ulimo tieli ndege ishana sata kinchapa na fimbo.
Mapema imani yangu sintaipoteza. Switi switi nitakuita wewe tu. Mapema imani yangu sintaipoteza. Hey. Switi switi.